Katika hizi tuhuma 454, maeneo yaliyoongoza kwa rushwa kwa kipindi cha miezi 9 hiyo, kwanza ni eneo la TAMISEMI, la pili ni miradi ya maendeleo hususan miradi ya maji, na tatu eneo la madini, mifugo na uvuvi haramu. Haya maeneo ndiyo katika mkoa wetu wa kipindi tajwa yaliongoza kuwa na vitendo vingi vya rushwa. Maeneo ambayo yameonyesha kupungua, sio kuisha, kupungua kwa tuhuma za rushwa ni maeneo kama afya, mahakama na polisi. Na tuhuma ambazo tulizipokea tuliweza kuzifanyia kazi na matokeo yake yameonekana. Ili kufanikiwa haya yaliyofanyika, nichukue fursa hii kuwashukuru wote ambao wasaidia katika kutoa taarifa sahihi, waliosaidia katika uchunguzi, waliosaidia katika kufikisha elimu kwa umma, ambao miongoni ni nyinyi wenyewe wanahabari, raia wema, taasisi mbalimbali katika mkoa wa Mara, pamoja na wale ambao hawakupenda kuonyesha majina yao, lakini taarifa zikawa zimetufikia. Tuhuma 91 ambazo tulibaini kwamba zilikuwa ni tuhuma za rushwa, TAKUKURU tumeweza kukamilisha uchunguzi wa tuhuma 68. Hii ni sawa na asilimia 74 ya malalamiko yote yaliyohusu rushwa katika kipindi tajwa. Na jumla ya tuhuma mpya ambayo tufanyia kazi ni tuhuma 14. Hizi amini tuhuma ambazo ziko mashtaka mapya mahakamani ni mashtaka 14 katika kipindi tajwa. Katika kipindi tajwa, katika kesi ambazo zilikuwa zinaendelea mahakamani, kesi 15 zilitolewa uamuzi, amezitolewa hukumu. Katika hizi kesi 15, kesi 11 TAKUKURU ilishinda sawa na asilimia 73, na jumla ya washtakiwa 13 walihukumiwa kwenda jela. Baadhi ya kada ambazo zilihusika katika hukumu hizi ziliwahusu maafisa ugavi, walimu, wauguzi, wenye viti wa vijiji na makatibu wa mabaraza ya ardhi. Makosa waliohukumiwa nayo ni pamoja na kosa la kuomba na kupokea hongo kinyume cha kifungu cha 15, matumizi ya nyaraka kumdanganya mwajiri kinyume cha kifungu cha 22, na matumizi mabaya ya madaraka